La kwanza, Yesu anasema tubu dhambi zako. Kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 3 mstari wa 19. Yesu anasema utubu dhambi zako, utubu makosa yako, utubu maovu yako, ili unyakuo unapokuja uwe ni sehemu ya watu ambao watanyakuliwa na Bwana. Sema amina. Jambo la pili, mpokea Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 9. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Manake kama hujampokea Yesu leo, kama upo mahali hapa huna Yesu leo, hebu amua kuanzia sasa kumwamini Yesu na kumpokea awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maandiko yanasema ukiamini kwa moyoni mwako hakika utafanyaje? Utaokoka. Na kama hujaokoka leo, nitakushauri uokoke. Jambo la tatu, anasema ishi maisha matakatifu. Kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Hii pointi ni muhimu sana kanisa. Katika maisha yako lazima uchunge maisha yako, namna ya kutembea na Mungu vizuri, kuishi maisha matakatifu, kuishi maisha ya utauwa. Mungu anapendezwa na watakatifu. Kama kuna mtu anategemea kwenda mbinguni lakini maisha yako ni ya michanganyo, sahau habari ya mbingu. Tunapozungumzia maisha matakatifu ni maisha ya kujipana. Kesheni na kuomba. Kitabu cha Luka sura ile 21 mstari wa 36. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie mwenzako, Yesu anapozungumzia habari ya kukesha na kuomba, anataka kuwa na mwendelezo wa kudumu katika maisha ya utauwa, maisha ya uaminifu, maisha ya uchamungu, maisha matakatifu, maisha ya maombi, maisha ya utoaji, maisha ya kumtumikia Bwana. Haya anasema dumuni katika hayo.
Amen.
Ndio maana mchungaji wenu nataka tuombe sana.
Amen.
Nataka tumtolee Mungu sana. Nataka tufanye kazi. Hayo ndio